Wakizungumza katika kongamano la wanachama wa shirika hilo, baadhi ya wake hao wa polisi ambao wengi wao wanaishi katika kambi wameeleza kuwa awali walikuwa wakishindwa kujishughulisha na shughuli za ujasiriamali, lakini baada ya kuunganishwa wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa kuondokana na swala la utegemezi licha ya kushindwa kufikiwa na mikopo ya manispaa.
Tulikuwa hatuna kikundi ambacho tunaweza tukapata mkopo ambao unaweza tukajiendesha. Utakuta mtu anabuni biashara yake afu hana sehemu ya kwenda kuombea mkopo. Lakini tangu ilivyokuja WILDINA tuna uwezo wa kwenda sehemu na tukaomba mkopo na tukapata, kwa sababu mpaka tumeweza kutengeneza katiba, kwa hiyo tunakubalika kwenda sehemu yoyote. Iko vizuri kwa sababu tumeweza kuanzisha miradi mbalimbali, tuna sakosi ya kukopesha, tuna biashara, tunafuga kuku.
Na kama unajiunga kwenye kikundi, unajiunga ukijua nini dhumuni la kujiunga kwenye kikundi, au unajiunga ili ukachukue hela mwisho wa siku ufilisiwe? Sasa sisi wengine tunaenda kinyume na wale watu ambao wanawapa watu pesa kuwasaidia, mwisho wa siku waende wakawafilisi. Tunataka mtu achukue pesa kwenye kikundi na aseme yes, hiki kikundi kiwewe kunisaidia. Ndio maana tumekuja na dhana kwamba mwanamke na uchumi wa vikundi mwaka 2000.
Loata Sanare ni mkuu wa mkoa wa Morogoro, ndio alikuwa mgeni rasmi katika kongamano hilo. Hapa anasisitiza umuhimu wa halmashauri kuona ipo haja ya kuwafikia wanawake hawa ili kuwainua kiuchumi.
Ni vizuri mkapanuka mkawakuta hata na hawa, kama ni ngumu kwa sababu ya procedure za kijeshi, lakini kuna foundation ambayo ipo pale, mnaweza mkafanya nao kazi. Wana wao wana haki yao ya kufikiwa na kusaidiwa. Fanyeni kama halmashauri, na nashukuru umekuja na wataalamu wako wa maendeleo ya jamii.
Mbali ya kutoa elimu ya ujasiriamali kwa akina mama walio kwenye kambi za polisi, basi katika wilaya zile waweze pia kuwafikia makundi mbalimbali, hasa wale ambao tayari wameshaanzisha vikundi, na wao inapowezekana wawape elimu ile, kwa sababu tayari serikali imeshatoa fursa.
Kutoka Morogoro, Frank Kaundula, EATV.